Wagombea wa saba katika uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Garissa Mjini walioidhinishwa kuwania kiti hicho na Tume Huru ya Uchaguzi na Uratibu wa Mipaka nchini IEBC watamenyana katika debe siku ya Alhamisi kuziba nafasi iliyoachwa na aliyekuwa mbunge wa eneo hilo Aden Duale ambaye alijiuzulu ili kuchukua nafasi ya kuwa waziri wa ulinzi nchini.
Wixii oo dhan annaga waan isdhaafinaynaa. Ilmihina shaqo ma laha lagu dhihi iskuul.
Zaidi ya wapiga kura 50,000 waliosajiliwa watapata nafasi ya kuchagua kati ya wagombea saba akiwemo mgombea wa muungano wa Azimio Abdi Faisal Amin.
I want you guys to consider whom you're going to give your vote on January 5th, 2023. What I can tell you is that the condition today here, with the little rain that we had, the place is flooded. You guys are in this shanty house where there is a lot of hazard as far as the weather is concerned. And as a member of parliament, if you give me that opportunity, I will make sure that every person will get a place that he can do his business.
Akizungumza mjini Garissa alipoenda kunadi sera zake kwa wananchi wa Garissa mjini hapo jana, Faisal alijipigia debe akisema kuwa yeye ndiye kiongozi ambaye ana uwezo wa kuleta mabadiliko yanayohitajika katika eneo bunge hilo. Pia alitoa wito kwa wakazi kujitokeza kwa wingi siku ya Alhamisi ili kupiga kura.
I will build stalls. I will put a tarmac road here. I will put a light on this street, and I will make this place look better for your business to thrive. We need to bring up our community up. We are all hustlers in one way or another. We are all making ends meet. And always you need a leader that cares, a leader that knows that what you are doing right now, you are raising kids with such small business, paying school fees, and supporting family. So for that matter, I would like to empower the men and women who are working in small businesses.
Akizungumza mjini Garissa siku ya Ijumaa baada ya kukagua shughuli ya maandalizi ya uchaguzi mdogo eneo hilo, kamishna wa tume ya IEBC Abdi Guliye aliwahakikishia wakazi kwamba shughuli hiyo itaendelea bila tashwishi, maana wasimamizi wa vituo tayari wameshapokea mafunzo ya kutosha. Vile vile Guliye aliwahimiza wakazi kujitokeza kwa wingi na kupiga kura kwa amani. Pia wapiga kura wamehakikishiwa usalama wao wakati huo wa shughuli nzima ya uchaguzi. Baadhi ya wagombea wengine ni pamoja na Mohamed Deko wa chama cha UDA ambaye anaungwa mkono na Waziri Aden Duale na Nasir Dolal wa chama cha UDM ambaye anaungwa mkono na seneta wa Mandera Ali Roba.
Our town is never safe anymore. People are threatened. There is theft that is going on and a crime that is increasing by the number. I want to make sure that safety prevails. Without safety, there is no development. Without safety, we cannot enjoy our town. And I want us to make something before the matter gets out of hand. I have been talking to the authorities around. I have spoke with the county commissioner, the deputy county commissioner, the OCPD. I have been discussing on how we can make this town peaceful. And if I'm elected, I'm sure I will have the leverage to make sure that we can stay our town peacefully without fear.
Wengine ni pamoja na aliyekuwa mbunge wa Fafi Abdi Karim Osman wa chama cha Democratic Party, Ali Mohamed wa chama cha Usawa kwa Wote, Shure Ibrahim Malo wa chama cha NARC Kenya na Hassan Abdi Ahmed wa chama cha Safina. Samson Jura nikiripotia runinga Ebru.